Mamlaka za miji, athari ambayo tumeiweka ni pamoja na vipindi vya mvua kubwa vinaweza kusababisha kutuama kwa maji na mafuriko. Hali hii inaweza kusababisha uharibifu wa miundombinu na upotevu wa mali na maisha. Ushauri ni pamoja na kuzikumbusha mamlaka za miji na kamati zake za maafa kuchukua hatua stahiki ili kukabiliana na athari zinazohusiana na mafuriko, ikiwa ni pamoja na shughuli za utafutaji, uokoaji na msaada wa kitabibu.
Tuendelee kuishi kwa tahadhari sana, hasa mvua zinaponyesha. Kwa mvua zinaponyesha kwa wingi, tuhakikishe tunachukua tahadhari tunapopita kwenye barabara na tunapovuka kwenye mito. Na sisi wilaya ya Kinondoni tuna mito kama 9. Tuna mto Kibange, tuna mto Tenge, tuna mto Ng'ombe, tuna mto Mlalakuwa, tuna mto Mbezi, mto Tegeta, mto Nyakasangwe na mto Mpiji na mito mingine midogo midogo mingi. Kwa hiyo mvua inaponyesha na maji yanapita kwa wingi kwenye mito hii, tuhakikishe tunachukua tahadhari wakati wa kuvuka. Na maji yakiwa mengi na yanapita kwa wingi, tusilazimishe kupita. Tusubirie maji yapite kwa wingi, yaende baharini, alafu kisha kuwa maji yamepita ndio sisi tuweze kuvuka na kuendelea na safari. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana ya kuvuka na kupita kwenye maeneo mbalimbali wakati mvua zinaendelea kupita kunyesha kwenye maeneo yetu, kama ambavyo tumepewa utabiri huu wa hali ya hewa. Kwa hiyo tunapoelekea kwenye mvua za masika hizi, nitumie nafasi hii pia kuwaambia wananchi wenzangu, wale wote ambao wanaishi kwenye mabonde, yale maeneo hatarishi ambayo yanafahamika na elimu imeshatolewa na uhamasishaji umeshafanyika, tutoke kwenye maeneo haya wenyewe kabla mvua hizi hazijarudi kwa kasi, kwa sababu tusipofanya hivyo mvua zitatuathiri kwa mali zetu, kwa majengo yetu na maisha yetu. Kwa hiyo tuchukue hatua kwa kutoka kwenye maeneo haya hatarishi ya mabondeni na pembeni ya mito, ili tuweze kujihakikishia usalama na maisha yetu kwa ajili ya kuendelea na shughuli zingine vizuri na tukiwa salama kabisa.